Kwa kumwalika ndugu yangu kiongozi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka katika hafla hii yenu, na kwako wewe kutangaza kwamba huu ni mwamko mpya. Sijui kama mwamko mpya mko na mwitikio ule mmetengeza. Unajua sisi katika United Alternative Government, sisi tukisema harambee mwitikio ni one term. Sasa mwamko mpya, mwamko mpya, mwamko mpya. Hey, asanteni sana. Kumbe tuko pamoja na mahubiri ambayo tumepata, maombi yale yote tumepata, yote tunazungumzia mambo ya umoja, amani na mpenzi katika wananchi. Sasa wakati tunasikia watu wengine wakisimama wanaanza kutoa matamshi ambao yanaonesha kugawanyisha wananchi, tunaghadhabika sana na tunasema shetani ashindwe, kwa sababu nimemwona kijana mdogo tu. Huyu kijana juzi juzi alikuwa commissioner wa Kenya National Commission on Human Rights, anaitwa Hassan Omar. Anasema sijui Jomo Kenyatta, sijui Mwai Kibaki, sijui Uhuru Kenyatta, ili hali mkubwa wake William Ruto kwa mdomo wake mwenyewe alipokuwa akiomba kura alisema amejifundisha kutoka the very best, na akasema the very best ambaye alijua ni marehemu Mheshimiwa Mwai Kibaki. Huyu kijana kwani inachukua muda gani? Siku chache amesahau.
Nauliza nyinyi
Mkubwa yake alisema amejifunza kutoka kwa Mwai Kibaki.
kama mko na shida huyu.
Alafu siku chache, na tunajua huyu William Ruto mwenyewe alikuwa ametishia huyu kijana sana sana sana
Mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza nyinyi kama shida na Wakikuyu. Mimi nauliza nyinyi
wakati alikuwa kule, kwa sababu alisema huyu ndiye alikuwa anahusika na kutafuta mashahidi kufuatia ile ghasia zilitokea mwaka wa 2007 2008.
kama mko na shida na Wakikuyu.
Kwa hivyo tunakemea zaidi matamshi yale ambayo yametolewa na huyo kijana na pia yule kijana mwingine waziri anaitwa Kipchumba Murkomen. Unajua hao ni vijana wadogo, wanakuwa excited, wanapewa wadhifa, wanakuwa excited. They should emulate those people. Na nimesikia vizuri mmesema hapa, power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Tumekuwa na kiongozi hapa president, kwa sababu yeye kile cheo alikuwa nacho kilikuwa cha kutumikia wananchi, haikuwa cheo ya kuingia yeye kwa kichwa na self aggrandizement. William Ruto amefanya wadhifa wa kuongoza urais ukawa ni ambavyo amefanya makosa kidogo, anaona kama ni amepewa nafasi ya kupora nchi. Na ndio sababu jana William Ruto akizungumza na wale viongozi wa mambo ya usafiri hakutaja mambo ya gharama ya maisha. Yeye alisema oh, tutaongeza, tutapunguza shilingi 10 mwezi ujao. Sababu gani? William Ruto hujui kuongezea bei vile umeongeza juzi. Hiyo inafikia mpaka vile tumesikia Dr. Kalonzo Musyoka akituambia hapa, ule mama niliona hiyo mama kwa TV jana. Ule mkulima ambaye anatoa mboga zake pale Kinangop, wewe unatoa mananasi yako kwa shamba lako hapa. Mimi najua pande ya Gatundu North hapa kuna pahali watu wanakuza mananasi ambayo sio ya Del Monte. Kupeleka kufikisha kule town pahali utauza, Lazima bei itakuwa juu, na wewe pia bei yako ya mananasi yako ama whatever the product you are selling lazima upandishe juu.
Hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi Wakalenjin.
Mwenye kununua ni mimi na wewe na yule mwingine.
Tuko na shida kubwa.
So the cost of living has gone up, has been affected by this astronomical increase in oil prices. Na wacheni mimi niseme, kwa sababu mimi nilikuwa pale na nililetea William Ruto hii kampuni ya kutoka Saudi Arabia wanaitwa Saudi Aramco, walikuwa wanataka wafanye biashara na kampuni ya serikali ya Kenya ambayo tunaita National Oil Corporation, NOC. Hiyo ndio ingekuwa, kwa sababu ile ni kampuni ya serikali kule na hii NOC ni ya serikali ya Kenya, hiyo ndio tungeweza kusema ni government to government. Lakini William Ruto alikuwa wakati anazungumza huku, tukizungumza na yeye, kumbe alikuwa tayari amefanya jama. Na ndio juzi ukamwona, nilimwona waziri Davis Chirchir wakizungumza na watu wa matatu, amenyamaza pale. Mimi nikaangalia kwa sababu mimi najua. Nikajua kweli Wakenya wanajua kwa nini huyu mtu amenyamaza hivyo. Ni kwa sababu Davis Chirchir akiwa waziri wa Petroleum, Energy and Petroleum, pamoja na mwenyekiti wa ile kamati ya kushauri rais David D, na mshauri mwingine wa rais anaitwa Hassan Mohamed Hassan. Wacha huyu ameenda kwa KRA. Kale kengine kembamba hivi kalikuwa National Bank zamani. Hao watatu ndio walitumwa na William Ruto kule Dubai, wakaenda kuzungumza na kupanga mambo hii ya bei ya mafuta vile watauziwa. Na kwa sababu badala ya serikali zile ni kampuni za serikali kule nje, kule Uarabuni. Hapa Kenya, badala ya serikali ya Kenya iseme tunatoa kampuni yetu ya NOC, serikali ya Kenya ndio ilipeana majina ya makampuni matatu: Oryx, Gulf Energy na Galana. Na hizo ni kampuni za binafsi. Kwa hivyo tukiambiwa ati iko mpangilio wa G2G, ati ndio mafuta, ndio naona tupange mambo ya mafuta, ni urongo mtupu. Kwa sababu William Ruto hataki iondolewe hiyo. Kwa nini wakati huu kila mmoja wetu kwa nini wakati huu huwezi kusema wacheni tulete hii kampuni ya serikali ambayo haitakuwa ikisema mambo ya faida? Kwa sababu a government company is run on taxpayers money. Lakini kwa sababu yeye William Ruto wako ndani ya hii kampuni, hizi kampuni ameweka pale, na tuliona wakati walisalimiana na marehemu Raila Odinga, kampuni ya Raila iliingizwa kwa hizo makampuni, na ile ingine inaitwa One Petroleum, B Energy and Asharami na B Petroleum waliongezewa. Alafu Ruto anatuambia ati unajua hawa wamejaribu sana, kwa nini tusipunguze gharama ya hii mafuta inapofika hapa kwa kupunguza ile faida hawa wanatengeneza? Sababu ni moja, kwa sababu ile faida hizi kampuni zinatengeneza inaenda kwa mfuko ya William Ruto. Punguza bei ya mafuta. Wananchi wamelia, anasema nitapunguza shilingi 10 mwezi ujao. Huyo ni baba wa watoto kweli? Si nimesikia Mama Hadija ametuambia mama anaangalia mambo ya watoto. Huyo mwenye anasema kwa hivyo endelea sasa kuumia, huyo ni baba wa watoto kweli? Jameni, ndio sababu tunasema wakati umefika tushikane pamoja na kutoka kona zote za nchi. Hakuna pahali hata watu wajaribu kusema nini what nini. Sisi hatumchukii William Ruto. Vile tunasema sera zako, tabia hizi, kupora nchi. Wakati wananchi wanaumia, yeye yako kule Azerbaijan, kitoka kule Kazakhstan, Anaenda kutafuta tu bando ya mafuta ndio apatie hizi kampuni zake. Alafu anatuambia nchi ati sisi mwezi ujao tutapunguza shilingi 10. Kwa hivyo kwa sasa kabla hiyo mwezi ujao ifike, wananchi, kwa sababu saa hizi ndio mtu anaumia, mwananchi anaumia sasa. Kiongozi ambaye anajali maslahi ya wananchi wake, unaweza kuwa utasema tutaangalia hiyo maneno mwezi ujao. Ndio sababu tunasema hatukuchukii Kipchirchir. Ni kwa lakini tunaona uliingia pale ukaona kama Wakenya wamekufungulia duka. Kufika mkutano hilo alifanya pale jana, anaongea mambo ati vile picha graffiti ile tengenezwa kwa bei ya mafuta imepanda, unaenda kutuambia mambo ya insurance ya matatu, badala ya kushughulikia mambo ya ni vipi. Na moja, wacha niseme hapa, njia moja ya kupunguza gharama William Ruto ambayo haangalii ni angalie bajeti ile analeta. Hiyo bajeti ambayo analeta, punguza matumishi. Hii matumishi luxurious expenditure, kununua maua sijui nini chai, Pale Ikulu imekuwa, unaweza shindwa, Ikulu imekuwa ni factory ama ni nini? Ni kitu gani kila wakati Ikulu, More than 4 times iko factory pale Ikulu. Imekuwa ni kupora mali. Badala yeye angalie hii ni njia moja ya kupunguza matumishi ya serikali. And I'm urging my friends in parliament, mukirudi bunge, tafadhali don't bother about the revenue side. Revenue ni ile kodi, ni ile kodi. Ndio tupunguze yale matumishi. We can actually do away with over 700 billion of government expenditure. Na tena wakati waumie. Kwa hivyo hii tunasema, mlikuwa mnasema mnataka kununua magari, ondoa hiyo. Mlikuwa mnataka kununua meza, ondoa hiyo. Kwani mnakalia nini? Si wale maofisa bado wanakalia kila mwaka ununue viti, kila mwaka lazima ununue magari. For now, kwa sababu mwananchi anaumia, you should address this by cutting down on that unnecessary recurrent expenditure by government. Nikimalizia, tumezungumzia mambo ya, nimesikia hapa mambo ni one time, eh? Lakini sisi tuko na jambo moja. Tumeambia kama ile commission IEBC, ile technology ya kampuni inaitwa Smartmatic ambayo kandarasi yake ili expire tarehe 21 mwezi huu. Hiyo ilikuwa juzi on Thursday. Na ile contract ya wale ambao wana print ballot papers, kampuni ambayo imeshikwa na mambo ya wizi hapa Kenya Kwanza, ikisupply mambo ya Kenya National Examinations Council, inaitwa Inform Lykos kutoka Greece. Those two companies should never be allowed to do any business in Kenya kwa sababu they have been found to be fraudulent and should be removed from any dealings with us. La pili, lakini nimeshangaa tarehe 20 Jumatano mwezi wiki hii, katibu mkuu anaitwa Belio Kipsang ndiye anamsimamia mambo Chiefs na local administrators, muangalie watu, muangalie watu, wale watu wameoa Kenya, wale wameolewa, mwapatie vitambulisho ni wa Kenya. Sasa saa hizi wenyeji citizen, local citizens of Busia are complaining Ugandans are getting IDs faster than Kenyans. Hiyo inamaanisha William Ruto ameangalia Kenya, ameona huku mambo imeharibika. Sasa anatafuta Waganda pale, anatafuta pale Busia. We want to caution Belio Kipsang, kwa sababu huyu mtu Belio Kipsang ndiye alikuwa PS kwa muda mrefu sana pale Ministry of Education, wakati kulikuwa na watoto ambao non-existent, they were ghost learners, na walikuwa wanapewa pesa capitation ya shule walikuwa wanapewa. William Ruto mwenyewe juzi pale na alikubali kwamba kulikuwa na watoto zaidi ya 700,000 non-existent learners. No, alifanyika wakati huyu mtu, watu wengi wanamjua Belio Kipsang, eh? Akicheka tu namna hiyo kila mtu anamjua huyo PS, kwa sababu Public Finance Management Act inasema wewe ukiwa accounting officer PS, jambo lolote likifanyika baya, wewe mwenyewe you are the one who is answer. Na IEBC, haya mambo yote mnafanya sasa, mjue Wakenya wako macho na hakuna kura hata moja tutakubali ipotee. Kwa sababu leo haikuwa siku yangu ya mambo mengi, ilikuwa siku ya ndugu yangu Dr. Kalonzo Musyoka. Dakika moja tu niwajulishe, mimi nakuwa nikiongoza chama kinaitwa Democratic Party. Sijui kama mshasikia chama kama hicho, lakini kwa sababu hii hafla ni ya ndugu yangu, ndio mnaona nimevalia kofia yake ya Wiper Patriotic, na ndio kawaida huwa tunafanya. Hata wakati mimi nilikuwa na mkutano yangu, mungewaangalia wote walikuwa tumewavalisha DP. Kwa hivyo wacha niwaonyeshe tu viongozi wa chama ya DP ambao ni watu wa kutoka sio mbali sana,